Shairi la leo
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji, mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri wananiita mie Al Ustaz Pasua Nuhu Zuberi Bakari. Shairi langu la leo ni hii bei ya mafuta naona imeturamba. Linakwenda kama mtakavyolisikia. Mmeipandisha tena hii bei ya mafuta, mnazidi kutubana, gharama inatung'ata. Mwezi uko kwenye kona, wengi wetu tunasota. Hii bei ya mafuta naona imeturamba. Raisi uliahidi katika zako hutuba kwamba ukipata sudi ya kuapishwa saa 7 utaleta gudigudi tuvijaze vijaluba. Hii bei ya mafuta naona imeturamba. Bingwa Ruto naja kwako tena kwa unyenyekevu, nipe masikizi yako nikupe hoja ngavu. Sisi wa Kenya wenzako twaishi pangu pakavu. Hii bei ya mafuta naona imeturamba. Nyumbani hapa kaliki imeongezeka njaa, na pesa hazishikiki kuzipata ni balaa. Maisha sasa ni dhiki, jiji tutaliamba. Hii bei ya mafuta naona imeturamba. Tupunguzie mafuta ili tupate nafuu, tuache kujikokota kwa kupiga kwa vifuu. Ndugu Ruto tunasota, hiyo bei iko juu. Hii bei ya mafuta naona imeturamba. Tunajua unaweza kuyabadilisha mambo, anza kuyatengeneza, hebu kishike kifimbo. Bei imetushangaza, tumenaswa kwa ulimbo. Hii bei ya mafuta naona imeturamba. Hii bei ya mafuta naona imeturamba.
na itaendelea kuturamba kweli. Maana tumeambiwa kila mwezi itakuwa yaongezeka.
Mpaka mimi methali yangu moja nishasema,
Sasa nani atatusaidia Rabi?
akiba sasa yaoza. Wanasema akiba haiozi, akiba ishaoza.
Lakini mimi najua bingwa amesikia hii ngoma. Kwa hivyo labda pengine atashika kifimbo, tandika mahali, bei shuka chini, au vipi?
Lakini Bakari, ukumbuka kwamba wakati mwanamke anachumbiwa maneno huwa matamu, akishaingia nyumbani ndo ngoma sasa inaanza.
Lakini kuna kale kaswali kalikuwa kabatuli hivi.
We hata usiende hapo mtazamaji, mahali tumefika hatuna la ziada. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa.